Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo fundisho linalosema unalalamika sana, unateseka sana rohoni, njia hizi 7 zitakusaidia kirahisi. Je, ni mhanga wa masuala ya rohoni? Je, unashindana lakini unashindwa, haushindi kama Yeremia 1:18 hadi 19 inavyosema? Basi kama ukigundua hivi, basi zingatia mambo haya. Cha kwanza, ongeza nguvu ya kujua. Nguvu ya kujua unaipata kivipi? Hakikisha unatengeneza ukaribu wako na Roho Mtakatifu, lakini pia kupitia neno, kuna Roho atakuongoza na utaanza kushinda. Cha pili, ongeza nguvu ya kufikiri. Maandiko yanasema kwamba namna unavyofikiri kunaweza kubadilisha maisha yako. Na neno pia linasema kwamba kampani mbaya inaharibu tabia njema. Na mimi nataka nikwambie, ukibadili unavyofikiri katika maisha yako, unaweza kubadili maisha yako. Kama ulikuwa unawaza kutofanikiwa, ulikuwa unawaza wabaya kwamba wana nguvu, ulikuwa unawaza shetani ana mamlaka juu yako, ulikuwa unawaza kwamba mimi siwezi nikashinda jambo hili, anza kubadilisha fikra. Lakini tatu, jua Roho Mtakatifu na jua ishara zake, lakini pia jua sauti yake katika maisha yako. Lakini nne, badili mtazamo wako. Ulikuwa na mtazamo hasi, ufanye chanya. Ulikuwa na mtazamo wa kushindwa, anza kutengeneza mtazamo wa kushinda. Ulikuwa na mtazamo wa kuwa victim mentality, anza kujiona ni mtu ambaye sasa una upper hand na Mungu anakupenda. Unapofanya hivyo na ukafanya mapenzi yake, nakupa uhakika Mungu atakusikiliza, Mungu atakubadilisha na utaanza kuona matunda. Tano, usijikatie tamaa. Maisha ya watu wengi duniani leo wamekatia tamaa maisha yao katika fikra, katika mawazo, katika matendo, katika maisha, katika mahusiano na katika uzalishaji, hata mambo mengi sana. Imefikia hatua wamerudi nyuma na wamekubaliana na hiyo hali. Usiwe miongoni mwa na usikubali, maana wewe si wa kawaida na Mungu yuko upande wako. Lakini sita, maamuzi yako yaendane na sauti ya Roho Mtakatifu. Wengi leo tunapingana na sauti ya Roho Mtakatifu. Tunafanya vitu vinavyomkera Roho Mtakatifu. Tunaishi maisha yanayomkera. Tunafanya matendo yanayomkera. Anza kuchunguza na kujifanyia tathmini. Huo ndo utakuwa mwanzo mzuri wa safari ya ushindi na kufika katika maisha ambayo unayatamani na kushinda kuteseka na maumivu. Lakini saba na mwisho, jua ulipojikwaa na anza kujirekebisha haraka. Kuna watu wengi leo duniani hatuna muda wa kurekebisha matendo yetu, hatuna muda wa kujua ni nini tuache na nini tufanye. Hatuna muda wa kuchambua mema na kujitenga na mabaya. Hatuna muda wa kujua kitu sahihi na kitu kisicho sahihi. Hatuna muda wa kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na mapenzi ya shetani ni yapi. Hakikisha unaelewa hicho. Kumbuka yapo masomo mengi nimeweka, unaweza kufuatilia na ili upate mwanga sahihi. Lakini pia vipo vitabu ambavyo tunavyo vitaweza kukusaidia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.